Timu ambayo inaweza kumsumbua duniani ni Man City peke yake, kwa sababu anakifunguka na Yanga na Yanga msimu huu. Timu ambayo itaifunga Yanga msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara, tutaichukua, tutapeleka makumbusho, tutapeleka na bungeni, ndio itakuwa isibati, ndio itakuwa timu bora kuliko timu zozote msimu huu. Ndugu zetu, kuna timu nyingi zimefanya makosa. Hawa Singida wamedharau. Singida wametoka daraja ya kwanza moja ligi kuu wakajikuta ni wakubwa, wakati hawana hata mwaka mzima Ligi Kuu Tanzania Bara. Si umeelewa? Kwa tumwambia Singida kichaponza kitu kingine ni rangi. Tuvaona rangi tukajua ni Waarabu hao wameingia kwenye mfumo wetu. Umenipata? Tukajua ni Waarabu wazee wameingia kwenye mfumo wetu. Tukawaambia wachezaji, chezeni sasa kama mnaenda kutafuta kombe la shirikisho. Wakafunguka, ndio zile pale goli tatu. Ufahamu Fiston kama Mayele ndio amefunga hatiki ya tatu katika msimu huu. Kapiga sahani hatiki mbili na hatiki moja. Kwa maana yake ni hatiki ya tatu. Kwa maana yake sasa hivi anashindana na Haaland duniani. Yaani Haaland hamna striker mwingine yote, ni Haaland anashindana duniani. Kwa hiyo ndio Fiston Kalala Mayele. Pesa haidanganyi ndugu zangu. Pesa sio kama nywele kila sehemu zinaota. Pesa kama una bilioni 20 zinaonekana, kama bilioni 26 zinaonekana. Pesa sio kama mchanga wa kukobishi kila mtu anaweza kukanyaga. Hii Yanga inaonekana pesa. Ndugu zetu wanakuja katika mechi Ligi Kuu Tanzania Bara na fuso. Nyinyi ni watu aina gani wanachoweza kusema? Ndugu zetu wanakuja ligi kuu hapa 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 hapa, ndugu zetu wanakuja, watu wanasinzia. Hii ni timu kweli? Na mimi niwaambie katika ngao ya jamii kuwa nyinyi mmefanya makosa katika usajili. Nyinyi mnaleta mnashindana na Singida United kumgombea Abubu Kiombo. Nyinyi mko kweli? Na niwaambia nyinyi mmefanya makosa. Amwoni mbasajili na Soka Pama, mchezaji ambao Kagera nyinyi alikuwa anaanza benchi. Mnasajili, unaaminisha mashabiki wako eti kuwa nyinyi ni timu nzuri. Niwaambia tongea ngao ya jamii, lakini hakunisikia. Lakini ndugu zangu, leo KMZ Wanda wa kuambia Simba, Ken KMZ Wanda ni mfanyakazi wapi? So Fountain Gate. Yaani baba ana haki zake timamu, unamsikiza mpuzi mmoja mwenye UTI ya kichwa anakuambia eti mimi Simba ifanye mabadiliko. Yaani msemaji wa Fountain Gate akushauri wewe? Kuna kikosi kizuri katika msimu huu kutazama kama Simba. Simba yenye Okwa amekuja na ndege. Simba yenye mzungu hapa tulimba lete mzungu lete mzungu. Si umeelewa? Simba yenye kiungo Bamia, kiungo punda mdhamini wa simu. Simba yenye beki wa dunia ambaye Zuliki Watala. Afu nasema eti dirisha dogo tukasajili. Utasajili vipi? Simba ikaa hivi hivi, ina kikosi kizuri, endeleeni hivi hivi, mkifika mwezi wa 12 nafasi yenu ya 5 ndio mkajiulize mwakani ambao mtafanya usajili. Lakini baba anakili kuliko mashabiki wote. Haiwezekani Mzalamu ukasema eti tufanye nini tufanye nini? Hapana. Mzalamu ana mgombea wake katika uchaguzi, mnafahamu ni waandishi. Kachukua mgombea wake anaweka mfukoni, anaandaa kuchanganisha uongozi wa Simba uonekane ni wa ovyo kwa sababu ana mgombea wake. Haiwezekani. Yaani baba na akili zake timamu amsikize Mzalamu. Yaani baba alivyoenda shule amsikize Mzalamu. Au amsikizagi Simba? Kweli? Baba kabisa sio yuko kafu amsikize wapuzi wale. Kwa baba piga kazi. Yaani Simba ile iache vile vile mpaka mwezi wa 12 mpaka Januari. Mambo yakae sawa. Niuliza ndugu zangu jirani, sembe 3000 nitapata? Tujua unajua kitu kimoja. Hii sisi ni majirani, si ndio? Mimi na 3000 sembe nitapata? Haiwezekani pale mmeona kabisa ndugu zetu jana Manula anasinzia. Haiwezekani brother. Yaani serikali inapiga vita mambo haya, lakini ndugu zetu wanafanya mambo ya kipuzi. Nyinyi ni waandishi mnasafiri. Yaani msione kama hii jambo dogo brother. Mimi ndugu yangu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani amepiga simu. Kule wamesema kwa wameweka mashtaka, sema ikiwa Mtanzania kio tutamkagua mpaka kwenye unyayo. Rafiki yangu Pochinene kutoka Mbezi ameniambia kapigwa simu kutoka Kongo. Mtanzania sasa hivi ukisafiri na ndege utakagua mpaka unyayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya kipuuzi ambao wanafanya watu haiwezekani katika nchi hii. Yaani timu inakuwa kubwa mnafanya mambo ya kipuuzi. Yaani kocha makipa kwa training vizuri, afu leo mnamkataa kwa sababu gani? Eti kwa sababu tu ana kashfa. Haiwezekani. Kashfa mbebe muende nayo. Nyie ndo maana hamwezi kutoboa. Ndio maana timu kwa nalalamika. Big Bullets alikulamika hapa. Kocha Big Bullets alilalamika. Alisema wachezaji wao wamekula madawa sijui. Au sasa nyie akulalamika. Kwa maana yake inatakiwa mfahamu kuwa maana yake haya matatizo yataleta athari kubwa sana katika nchi hii. Nawaambia mmemuona Mayele. Hiyo ndio Mayele. Kwa Kibu anataka ajifunze kwa Mayele. Kibu yeye Kibu si mtu si mgeni yule, si ndio? Kibu si mgeni. Mayele si mgeni. Anataka ajifunze kwa mgeni mwenzake jinsi anavyofunga. Ameenda hewani kama Cristiano Ronaldo alivyofunga Manchester United, hapo kapiga goli. Kapiga hat-trick ya kwanza katika msimu huu. Mpigeni makofi kwanza Mayele. Piga makofi kwanza. Huyo ndo striker ambayo dunia wanamhusudu. Huyo ndo striker kesho. Lakini na engineer nataka nimwambie kakangu engineer. Najua binadamu tumeombewa kupenda sifa. Haiwezekani eti kikosi hiki kimepiga mpira uwe tunasema eti Januari mnataka watu wengine. Ila haiwezekani. Kwa sababu ni binadamu kwa binadamu wengine, haiwezekani. Yaani tunapopiga hizi timu hata kama eti kikosi bado. Januari atakaye kwenda kombe la dunia Akatafuta wachezaji wawili kuja kuongezea. Hiyo haiwezekani. Yaani haiwezekani Katari ije Yanga tu, haiwezekani. Kwa sababu mambo mengine engineer, hebu muonee huruma. Kikosi hiki kikiache, watu tuendelee. Hapo vipi? Hapo vipi? Taka tuambie sasa msimu huu. Mkichukua kombe hata moja. Brother, unafahamu gereza lipi kubwa? Yaani Ukonga. Chukua Ukonga unipeleke pale. Wakichukua kombe hata hili. Siniwarumia, nikasema hivi wakichukua kitu chochote msimu huu wachukui kombe chochote. Hata Mapinduzi msimu huu wachukui. Chukua mimi nachokwambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wana makosa, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, wanafanya makosa ambayo hawezi kuyavusha kwenda mbele. Timu ambayo yenye pesa brother bilioni 20, bilioni 20 haiwezekani kama vile Yanga imetoa 1.3 bilioni kufanya transformation, wamechukua maarifa kutoka La Liga. Mtu achukue bilioni 20 kama bilioni 20, amechukua mtu mwenye tai kama mimi anajua Kiingereza, wamevaa, wamegoogle, wamechukua transformation akamwambia tumefanya mabadiliko. Timu iko serious wewe. Maarifa yanatafutwa duniani, wanatoa pesa. Umechukua timu mtu amevaa koti na tai anasema timu imefanya mabadiliko. Serikali akamwambia nyinyi mko serious, rudini upya. Bilioni 20 hazionekani mpaka leo. Brother, tajiri wote tunakaa manyumbani kwetu. Tajiri hawezi kukaa kwa baba yake. Yaani duniani matajiri hawezi kukaa kwa baba yake kokote, haiwezekani. Sasa wewe ni tajiri brother, na sisi tumwambia mimi wakinionyesha bilioni 20 kuna benki yoyote. Benki yoyote ni nyongo hadharani. Brother, nimesema hivi wakinionyesha bilioni 20 katika bilioni 20 benki yoyote. Brother, tumefanya research, hamna benki yoyote ambayo imeweka bilioni 20. Hiyo haiwezekani. Bilioni 26 haiwezi kuwa kwenye jezi hivi brother. Si umeelewa? Bilioni 26 haiwezi kuandika kwenye jezi hivi kwa sababu bilioni 26. Bilioni 26 kwa kama macho. Kwa watu ambao wanapiga makelele, kwa kuambia eti Simba watoe bilioni 5 kwa ajili ya haiwezekani kwa sababu hana pesa. Timu yenye pesa inaonekana kwa macho. Brother, nyinyi mnafahamu hapa. Dilunga sameumia. Dilunga mimi nimemchangia shilingi 50,000 ile milioni 1 peka Agisima, nimechangia shilingi 50,000. Kama timu kweli iko serious, Dilunga sameumia, kwa nini usimpe mshahara? Kwa nini usimtibie? Yanga mchezaji akiumia apelekwa Tunisia, Simba akiumia mchezaji apelekwa Muhimbili. Yaani Simba imekuwa blaza, sio mnielewe. Yaani wako serious, yaani tunajua timu ambayo iko serious tunasema hivi. Hawa wako serious. Hawa ndio wanaharibu mpira wa nchi hii kwa sababu timu zinaonekana dhaifu, kwa sababu Simba anashindwa kufanya vizuri, kwa sababu Simba tunategemea ni giant, waweke pesa, waweke wachezaji wakubwa. Kwa Simba wako serious. Na kama wako serious maana yake wanaharibu mpira nchi hii kwa sababu wanaonekana kama giant kati sio giant. Ndio hiyo sasa sifa ya Yanga. Yanga baada ya kumpiga tu Mwarabu kabla Afrika tumetoka nafasi ya 75 mpaka nafasi ya 10 barani Afrika kwa ukubwa. Yaani baada ya kupiga Club African tumetoka nafasi ya ligi kuu Tanzania 11 mpaka nafasi ya 9. Sisi baada ya kumpiga jamaa tumetoka kutoka poti namba 4 mpaka poti namba 2. Simba ndani ya miaka 5 ametoka poti namba 4 kuja poti namba 3. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa anatoa timu ndogo. Kuna kiongozi mmoja wa Simba anipigia simu. Nataka niseme kuna kiongozi mmoja wa Simba anipigia simu pamoja na waziri. Ananiambia Simba ameshawahi kushika shirikisho finali. Natoa hapa ahadi. Shabiki wote au kiongozi wote wa Simba akinithibitishia kama Simba ishika shirikisho mwaka 93, natoa milioni 1. Braza, nakwambia 93 Simba hajawahi kushika shirikisho. 93 Simba ishika kombe la washindi. 93 ambao walienda katika mashindano, bingwa kwa Nyerere Cup ambaye kwa ni Pamba alienda mwaka 93. Bingwa ambao tunasema wa Muungano alikuwa ni Malindi baada ya kumpiga Yanga goli 2-1. Kwa Simba walienda kuna kombe la Biola Shiola, kombe la washindi. Kwa bingwa ambaye na Simba anaitwa Stella Bijani mwaka 93 hiyo, si ndio? Stella Bijani mwaka 93 hiyo.